Mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, Bi Abeda Rashid Abdallah, amesema taasisi nyingi zinashindwa kuwahudumia ipasavyo watu wenye ulemavu wa uziwi, hali inayowakosesha haki zao za msingi ikiwemo za kisheria. Ameeleza hayo wakati akifungua mafunzo ya lugha ya alama kwa niaba yake na mkurugenzi wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Makame Khatibu Makame.
Kumalizika kwa mafunzo haya sio mwisho wa uhunzi, bali ni mwanzo wa mbio ndefu ambazo mkingo wake zinaleta mafanikio makubwa sana. Ndugu washiriki, mafunzo haya ya siku 10 yaliyoanza tarehe 14 hadi leo tarehe 23 yametoa mwanga mkubwa kwenu. Lakini si kwenu nyinyi tu, ni matumaini hata jamii ambayo inatutizama basi nayo itapata mwelekeo mrefu kutoka kwenu.
Wahitimu wa mafunzo hayo yaliyowashirikisha watendaji kutoka taasisi za serikali na binafsi wakiwemo wa mahakama, polisi, hospitali na watendaji wa sheria, wamesema elimu hiyo itawasaidia kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi, hasa kwa watu wenye ulemavu wa uziwi.
Farajika sana kwa kupatiwa mafunzo haya ya lugha ya alama na tumepata mwamko kuweza kutoa huduma na kuwasiliana na watu wenye ulemavu wa uziwi katika taasisi zetu katika jamii.
Nikiripoti ni Aziza Hassan, ZBC.